Ah, ah, oh, ah, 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 mo, ah, ah. Tufungeni mwezi mwema umekuja kwa Islami, tuifungeni Ramadhani kwa aliye na imani. Ukithibitisha kwa macho kuona muandamo, basi funga na kufungua uonapo mwezi. Vipi mimi nawe tumefunga kwa
Vipi hapo? Uhakika? Yaani mazingira yako unasema nikufusie ndo haya hapa. Vipi sasa unachekecha 25,000? Wewe nikuachia. Unajua hii mali ya watu alafu nakuachia.
Ama tumefunga tumemwachia Manani. Ramadhan, Ramadhan, Ramadhani, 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 Ramadhan, Ramadhan.
Nakusikiliza dada.
Ndugu yangu, yaani hapa nilipo nina matatizo makubwa sana. Yaani ninapoongelea matatizo namaanisha.
Ah, unanichanganya, unajua unanistua. Matatizo hayo matatizo gani?
Yaani mpaka dakika hii hapa ninapoongea mume wangu hayupo nyumbani. Na simu zake zote hazipatikani. Kafunga milango tangia asubuhi mpaka dakika hii sijui hata yupo wapi.
Yaani aliondoka kwenye mazingira gani?
Yaani ile asubuhi mimi nilitoka nilienda dukani. Nilivyorudi sikumkuta na nikakuta milango yote imefungwa. Nimejaribu kukaa pale kumsubiri we, lakini hajarudi. Umeona? Na nikajaribu kumpigia simu labda simu zake zote hazipatikani. Na ndio maana nikachukua hatua nikupigie wewe ndugu yangu, tukutane hapa, labda una chochote cha kunisaidia.
Yaani umetoka umeenda dukani, unarudi amefunga mlango hujamkuta.
Kiukweli hapo mimi mwenyewe pia sielewi. Yaani ameniacha kwenye njia panda, yaani sielewi hata moja. Yaani nimechanganyikiwa, yaani hata sijui nifanyeje, sijui yaani sielewi tu. Lakini hapa cha msingi ndugu yangu, yaani wewe tu nisaidie mimi.
Sasa mume wako ana akili gani? Eh? Au anafikiria wewe ukitoka dukani huko utafikia wapi? Na wewe unafanya kitu kama hiko.
Maana hata sijui nifanyeje.
Okay, sawa. Usaidia mimi sio tatizo, ni dada yangu. Na mpaka umenitafuta, umeniita hapa tuje tuzungumze, na maana umeona kabisa msaada wako ni mimi. Sasa mimi na swali nataka nikuulize. Wewe kama wewe kwenye kichwa chako, serikali yako ya kichwa chako, umefikiria maamuzi gani baada ya tukio hilo?
Yaani cha kufikiria sikijui kwa sababu yaani hiki chumba kingekuwa hakina mpangaji, ningesema nirudi hapa nije kwanza kukaa siku mbili tatu au labda mpaka kesho inawezekana akarudi. Lakini ndio chumba hiki kishakuwa na mpangaji. Yaani sielewi tu niende wapi ndugu yangu.
Mimi nilikuwa ninawaza. Kwa sababu kichwa tushapangisha na wewe ni mtoto wa kike na ukiangalia jioni inaingia sasa hivi. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninawaza kama hutojali nikupisha pale chumbani kwangu kwa siku mbili tatu hizi. Wewe ni dada yangu. Yaani nafanya hivyo kwa sababu ni dada yangu. Ukae pale siku mbili tatu hizi, afu mimi mwenyewe kwa sababu mimi mtoto wa kiume nitajua nitalala wapi.
Hivi wewe una akili kweli wewe? Eh? Yaani mule ndani kwao kwenye kile chumba kimejaa mimoshi ya misigara na mibange, yaani chumba kichafu. Yaani mimi nitoke niende nikalale kwenye kile chumba. Una akili kweli wewe? Umetumia akili kwenye kuongea?
Sasa dada, hizo fezea unazoleta hapa ni fezea. Sawa? Wewe muda huu una shida. Kumbuka wewe maskini jeuri ni msemo tu, usije ukauweka kwenye akili. Hakuna maskini jeuri hata siku moja. Mimi nataka nikusaidie. Una shida sehemu ya kulala. Afu mimi nimejitolea kama kaka yako na kupisha kwenye chumba changu. Afu unakuja kuniambia habari za mabangi, masigara, mani. Kwani anakuhusu nini? Afu dada, usichokijua binadamu sio mbwa, siku yote anaweza akabadilika. Mimi ambaye wewe unanidharau, kesho naweza kukupa msaada mkubwa zaidi ya huu. Kuna kwa hivyo dada, unashindwa kubadilika kila siku.
Umeona tu mwanaume wako ulimwamini, ukasema huyu ndo utakuwa naye, ndo utaishi naye. Leo anafunga mlango anatoka.
Kiukweli nina shida. Tena sio shida ndogo, ni shida kubwa tu. Lakini mnavyoniona hapa, siwezi kutoka mimi kwenda kulala kwenye kile chumba chako. Kwanza chumba chenyewe kimejaa uchafu. Sidhani hata kama unasafisha mule ndani. Sidhani kama hata deki unapiga. Chumba ukipita tu kwa nje dirishani ni moshi tu unanuka wa mibangi. Leo hii mimi nitoke eti nikalale mule, nitapata usingizi kweli wewe?
Basi mimi sina msaada. Naondoka.
Ramadhani, Ramadhani, Ramadhan, Ramadhan, mwezi mwema ulimwenguni. Ramadhan, Ramadhan.
Ndio kama hivyo Salma. Mimi nimekuja. Unajua mimi kwako sina ujanja. Yaani nimehangaika, nimezunguka. Yaani da. Kiukweli mimi bila wewe yani nakuwa kama ganda tu ambalo halina njiti.
Hapo hapo. Kwa hiyo umezunguka, umezunguka. Umeona bora urudi eh? Lakini si unakumbuka mimi nilichokwambia? Mi sina shida na wewe. Sina tatizo na wewe kabisa. Ila tu nilikupa sheria zangu na nikakwambia badilika.
Unajua Salma, kila kitu mimi nakumbuka. Hata mara ya mwisho kilichotugombanisha iko mimi nakumbuka. Na ndio maana nikakwambiaje? Mimi nimeamua kutubu, nimeamua kurudi kwako. Yaani nimegundua maisha yangu bila wewe hayawezi kwenda. Hayawezi kwenda kabisa. Yaani sawa na gari bila matairi au bila injini, itafanya kazi gani?
Unataka kuniambia Chito umeacha uhuni? Ha? Umeacha mambo yako yote machafu, si ndio?
Hamna, unajua nini mama mtu? Mimi nitabadilika mdogo mdogo. Lakini kwanza yani nataka kwanza ukaribu wako. Eh? Yaani wewe karibu kwanza na mimi. Au mambo ya kubadilika mimi mdogo mdogo nitabadilika. Tu mimi sinajielewa, mimi mtu mzima na akili zangu.
Kama umekubali kubadilika, sawa, mimi sina shida. Mimi sina shida kabisa kama umekubali kubadilika. Ila kama hujabadilika, mimi sikuwezi.
Hamna mama mtu, seme hivyo. Mimi nataka sikukuu tule wote Idi. Mimi nimevaa kanzu pale, umevaa ile abaya yako, tunatamba wote. Rafiki mtaani hapa watu wenyewe watu kibao wananidharau. Wewe umeachana na Salma, huwezi kupata mwanamke kama yule, mwanamke anajiheshimu hivi na hivi. Yaani nimefikiria na mwenyewe nikawaza, nimefanya mizunguko yangu, lakini nikaangalia kumbe kuna kwenda nazidi kupotea. Na ndio maana nimeamua kurudi.
Kweli wananiona nimetulia mtoto wa watu, lakini wewe sasa.
Kwa hiyo mtu umenisamehe.
Kama umebadilika.
Mimi nitabadilika.
Kama unaniahidi utabadilika, sawa. Mimi sina tatizo.
Au si? Poa basi mimi nikuache. Mimi nilikuja tu kwa sababu ya hilo. Nashukuru kunisikiliza.
Sawa, karibu tena.
Poa, nitapambana.
Sawa, hayo ndo maneno.
Haina shida.
Sawa.
Yaliyotokea jana mwanangu. Ninja jana akafahamiana na babake.
Ikaje?
Ninja alikuja hapa, kaingia ndani, akachukua simu yangu anaondoka nayo. Muda anatoka, mimi narudi. Nikamwambia nirudisha simu yangu. Akanakataa kama akachukua simu. Tukagombana pale, simu yangu anarudishia simu, babake na huyo anaingia.
Sasa akaka Ninja simu kwa naipeleka wapi?
Akauze. Si unajua kakako akishapata simu tena hapo ndo anajua anataka kuuza, kama ni kuvuta bangi, kama ni kwenda kupeleka hela kwa mwanamke wake, ndo kazi yake. Na kazi nyingine.
Ah. Makubwa kwa kaje.
Ndio hivyo nikamulia ugomvi. Nashukuru Mungu alisaidia pale wakaelewana, ila waligombana sana jana.
Hawajaumizana kweli?
Kiasi na hilo panga la kakako ibaki kidogo tu ampige nalo babake.
Kana muona mzee na kitambi chake.
Na alivyorudi mara ya kwanza kabisa anaingia shemeji mjuu. Ninja alikutana naye babake akamkaba. Ndio shemeji alishikwa na hasira jana, ndio nilijua hiyo siri kwamba Ninja alikabana babake. Ndio maana jana alivyomuona hapa alipatwa na hasira sana.
Eh.
Unaona?
Hiyo nayo issue.
Na niacha, nashukuru Mungu, lakini sasa hivi wameelewana. Kakako amekuwa mtu mwema sana sasa hivi.
Kaka Ninja.
Kakako Ninja.
Kabadilika kaje?
Tunakwambia toka jana ile amebadilika, amekuwa mtu mwema, kaacha tabia zake zote za uuni.
Ah. Mama. Wagombana jana tu leo kaka ndio useme badilika.
Ah, nashukuru Mungu amebadilika, nakwambia kakako.
Eh, maajabula. Sijui kapewa sumu gani?
Ndio hivyo amebadilika kakako. Kutana nao utakuja kumuona mwenyewe kama mtu mzuri kabisa sasa hivi.
Yaani wamegombana jana. Jana hiyo useme kaka mtu mwema. Mimi bado niingia akilini kwa kweli. Mpaka aje nimuone mwenyewe nishuhudie kwa macho yangu. Ndio nitaamini vipi. Bado hajanishawishi.
Basi wala usijali, kakako kama mtu mwema kabisa sasa hivi.
Ah, bado siamini.
Wenyewe.
Karibu.
Asante. Sasa hivi
Salama za kwako?
salama, kwema.
Nzuri, karibu.
Asante, kwema. Mama yake Ninja nimemkuta.
Eh, yupo. Gonga hapo chupa yake.
Ah. Aiche.
Eh.
Asante.
Haya.
Asante. Wenyewe. Karibu. Asante.
Karibu.
Asante za hapa.
Salama kwema.
Kwema za kwenu.
Ah, nashukuru Mungu si wewe.
Mungu mwema. Nimekuja kudai hela yangu siku ile mlivyoniambia nije kuchukua. Ninja alinikaba.
Hela gani?
Ile lokabwa na Ninja.
Mbona sikumbuki?
Nilikabwa na Ninja kama wiki mbili zilizopita. Mkaniambia nije kuchukua leo. Nilikuta pale na mzee.
Oh, sawa nimekumbuka.
Eh.
Ah, ila mzee hayupo. Ametoka. Sijui labda uje baadaye.
Ah. Wewe si ndo mke wake?
Hapana, mimi shemeji yake.
Shemeji yake. Maagizo hajakuachia?
Hajaniachia maagizo yoyote.
Anarudi leo.
Mida ya jioni jioni atakuwepo.
Ah. Sawa basi lazima mimi nipate langu leo lakini.
Sawa, njoo baadaye utamkuta.
Ah, mimi nitakuja baadaye.
Ah, sawa.
Haya, poa.
Ah, karibu.
Haya, kweli kweli dada.
Tufungeni mwezi mwema umekuja kwa Islami, tuifungeni Ramadhani kwa aliye na imani, ukithibitisha kwa macho
Safi mambo.
Kwema mzima?
Safi za wewe.
Nzuri. Kwema. Wapi huko?
Kutoka kudai hela huku.
Wapi?
Juu hapo kati hapo nilipokabwa na Ninja. Na ule hawajanipa toka wiki mbili zote zilizopita.
Ah, ehe, imekuwaje? Mpaka leo hawajakupaga tu hela.
Ndio hivyo.
Sema ni shoga, hata usihangaike. Wale wapelekee polisi pale kwao.
Pale nyumbani eh?
Eh, watakupa hela yako.
Ah, bora nifanye hivyo.
Fanya hivyo.
Ah.
Sema nini siku kuu mmejipangaje huko?
Hata sielewi hapa shoga yangu.
Ah, mimi namtegemea kaka.
Ah.
Sema nini mimi nawahi, kuna sehemu naenda.
Poa basi, au ngoja na mimi nipandishe moja kwa moja. Si pale tu buza nanili pale. Wapi wanaita?
Wapi?
Kalurenge.
Kwa Lulenge.
Eh.
Fresh.
Ah, baadaye basi.
Ah, poa.
kuona muandamo, basi funga na kufungua uonapo mwezi. Vipi mimi nawe tumefunga kwa imani ama tumefunga tumemwachia mana?
Mwanangu.
Ama.
Mbili tatu hizi hujatoka, upo hapa hapa nyumbani. Yaani inanipa moyo kwamba umeanza kubadilika taratibu taratibu. Maana mwanzo ulivyokuwa hukai kabisa nyumbani. Unaondoka hata wiki huonekani hapa. Ila kikweli nashukuru Mungu kwa sasa unanipa matumaini makubwa sana. Mnamwelekea katika huo mwelekeo ambayo sisi tulikuwa tunauhitaji. Na naomba uendelee hivyo hivyo kwa sababu kama unavyoona vijana wenzio wengi waliokuwa na tabia kama hizo wameishia pabaya. Wengine umewashuhudia wamechoma moto. Kwa hiyo nakuomba mwanangu, jitahidi hivyo hivyo taratibu taratibu. Najua hauwezi kuacha kwa mara moja, ila napata matumaini kwa mwenendo wako uliokuwa nao kwa sasa hivi. Unachotapaswa wewe sasa hivi kama mwezi wa Ramadhani ndio unaisha hivyo, unaelekea mwishoni kabisa. Tubu yale makosa yako yote uliyoyafanya, rudie Mungu wako na uwe na mwenendo mzuri mwanangu.
Design, mimi nashukuru sana. Yaani usingekuwepo wewe mimi nisingekuwepo hivi. Amini kwa umenisimamia sana mpaka mimi kuwa hivi sasa, na amini kidogo kidogo tu nabadilika, lakini so sana, kidogo kidogo tu nabadilika, maana sikuwahi kukaa nyumbani kama hivi kupiga story na familia bila wewe. Kweli amini wewe una mchango mkubwa sana kwangu mimi, na mimi napaswa sana nikushukuru wewe, na Mungu pia akusimamie katika mambo yako yote ambayo unayofanya wewe, maana wewe ndio uliofanya mpaka mimi kunikutanisha na babangu. Sikuwahi kumuona baba bila yako wewe, na wewe ndio umesimamia mpaka hii nyumba hii. Bila wewe mimi ningeuza hapa. Umesimamia kwa ni, na akili yangu yote kipindi hicho design niuze hapa niende Ulaya, na ningeuza nisingefika hata Ulaya. Sharanga ameuza nyumba ya kwao, alikuwa anasema nataka ende Ulaya. Amini kwa hata Ulaya kwenyewe kufika, ameishia tu Msumbiji, karudi hana chochote, na hela zote ambazo alizouzia hela nyumba yao kaibiwa. Sasa na mimi mwenyewe kama ningeuza tusingekaa hapa na tusingepiga story hivi, na wala nisingemjua babangu na kubadilika kidogo kidogo. Amini kwa ndio, japokuwa nyumbani panaboa design kidogo kidogo naanza kuzoea. Leo nimevuta hii moja tu toka asubuhi na mpaka sasa hivi sijavuta tena, naweza na wenda ikifika kesho Mwenyezi Mungu akanisimamia nikawa sina hata rosto, nisivute kabisa. Mama, nakushukuru kwa hilo, Mungu atakusimamia.
Afu kaka, huko wananiambiaga sijui hauna dini, sijui dini zenu za Waarabu acheni huko huko. Sasa hivi vipi una dini hapo?
Afu
Basi kule pale kwenye mtu mpaka kanifurumusha. Mimi Ramadhani sijui, Ramadhani mnajua nyie, mimi Ramadhani yangu ndo hii, sijui nini na nini, dini zenu za Waarabu mimi sizielewi.
sikia yale yote yalikopo, yani ni ujana tu ule, lakini sasa hivi nimesimamia katika dini moja. Uislamu ni dini ya kweli na Uislamu ni dini ya haki. Na sasa hivi naamini kuwa katika huu mwezi wa Ramadhani, japokuwa kwa mwezi wa Ramadhani ndio unaenda mwisho, sijaufaidi sana. E Mungu, naomba kwa anisamee. Ingekuwepo labda design, ila Mungu akusimamie mamangu mdogo. Yaani wewe ndio umefanya kila kitu mpaka mimi hapa kufika hapa hivi. Umeona, na huu mwezi wa Ramadhani ingekupo nimeuanzia mwanzo, ingekupo mwanzo kabisa, amini ningemaliza zote. Amini nabadilika.
Haya, mimi nitashukuru sasa hivi nitakuwa na kaka.
Afu mama huyu
Utashukuru utakuwa na kaka, kwani kaka unashukuru kaka yangu amebadilika.
Ah, wewe kaka kwanza kwa kaka mchongo. Iwe kwa kaka mchongo.
Ramadhani mwezi mwema.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu ametujalia kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao una fadhila nyingi sana ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka zinapatikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza ya kwamba katika hadithi yake mwezi wa Ramadhani umegawanyika katika mafungu matatu.
Fungu la kwanza rehma, fungu la pili maghfira, na fungu la tatu itqum minan nar. Kwa hiyo tuzitafute rehma zake Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anayapenda na anayaridhia. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.